You.
I know. Yeah.
Okay?
Yes.
So if you can discipline yourself on what you drink and what not to drink,
Kama ukiweza kujinidhamisha katika kitu ambacho unakula, unachokunywa na nini unywe na nini usinywe,
scientists say you can be disciplined in any other area of your life.
wanasema unaweza ukawa na nidhamu kwenye kitu chochote katika maisha.
So the psalmist is saying,
Kwa hiyo
I mean, the writer of Proverbs
kwa mwandishi wa kitabu cha Mithali
is telling us in verse 2,
anatuambia katika mstari wa pili
is linking wisdom and discipline.
anaunganisha hekima na nidhamu.
People who have wisdom, they can decide not to take soda because they know it is poisonous.
Watu ambao wana hekima wanaweza wakaamua wasinywe soda kwa sababu wanajua ina sumu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are not wise, you will eat anything and drink anything
Kwa kama hauna hekima utakula chochote na utakunywa chochote
without considering the consequences.
bila kujalisha madhara.
We are talking about wisdom.
Tunazungumza kwa habari ya hekima.
Hallelujah. We are talking about what?
Haleluya. Tunazungumza kwa habari ya hekima.
Wisdom. So wisdom is a moral as well as intellectual quality.
Kwa hiyo hekima ni maadili kama vile ambavyo mtu anapaswa kuwa na ufahamu, akili ya
Ni quality ya kimaadili lakini pia ya kiakili.
kiakili na kiufahamu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Self-control, for example,
Kwa mfano, kuwa na kiasi
is a part of discipline.
ni sehemu ya nidhamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So wisdom is the power to see
Kwa hiyo hekima ni nguvu ya kuona
and the inclination to choose
na ule uwezo wa kuchagua
the best and the highest goal
kitu ambacho ni kizuri zaidi
kwa ajili ya malengo yako, together with the surest means of attaining it.
na ule uhakika wa kuweza kukipata au kuyapata yale malengo yako.
So, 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 so wise people, they see something
Kwa watu wenye hekima wanaona kitu
and they make choices.
na wanafanya uchaguzi.
But the choices they make, they make the best choices.
Na lakini ule uchaguzi wanaofanya, wanafanya uchaguzi ulio sahihi na mzuri zaidi,
And they find ways to reach where they want to reach.
na wanatafuta njia ya kuweza kufika huko.
So as we said, wisdom is the practical knowledge of the laws of life.
Kwa hiyo tu, kama jinsi tulivyosema, hekima ni ule ufahamu ambao uko katika matendo kwa habari ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
So you have practical knowledge of the laws of life.
Kwa hiyo una ule ufahamu.
Okay?